Kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua sasa amefichua maelezo ya madai ya kitengo cha SSU ambacho kinatumiwa kuwahangaisha viongozi wa upinzani. Akizungumza katika makao makuu ya chama cha Jubilee, Karua alidai kuwa kikosi cha kutisha ambacho kilikuwa kikiwadhuru Wakenya wasio na hatia wakati wa maandamano makubwa kimerejea kuwatisha viongozi wa upinzani. Kulingana na taarifa yake, viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition huenda wakaathiriwa baada ya mashambulizi dhidi ya kiongozi wa zamani wa Mungiki Maina Njenga na rais wa zamani Uhuru Kenyatta. Nikinukuu Martha Karua, kitengo cha polisi cha kutisha cha SSU ambacho kilinyanyasa na kuwaua Wakenya wakati wa maandamano ndicho kinachotumiwa kisiasa kuwahangaisha Wakenya. Tumeona Uhuru na Maina Njenga wakilengwa na anayefuata anaweza kuwa yeyote kati yetu, ripoti hiyo inakariri. Nikirejelea chapisho la K24 TV mtandaoni, Martha Karua, the dreaded SSU police unit which harassed and killed Kenyans during demonstration is the one being used politically to harass Kenyans. We have seen Uhuru and Maina Njenga targeted and next it could be any of us. Haya yanajiri sambamba na kukamatwa kwa Maina Njenga hivi majuzi na vitisho vya kiongozi wa juu wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Waliokuwepo ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni, aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria miongoni mwa wengine. Ikumbukwe kuwa viongozi wa Azimio la Umoja wanapanga kuorodhesha madai mapya kwa serikali ya Ruto ya Kenya Kwanza kupitia mazungumzo yanayoendelea ya pande mbili. Kulingana na chanzo kinachoaminika, wanataka kukamatwa kwa kisiasa na uwindaji wa wachawi ukomeshwe na wataanza tena maandamano makubwa. Mwisho, kwa maoni yako, unakubaliana na maoni ya Martha Karua au la? Nijuze kupitia comment section na usisahau kulike, share na zaidi kusubscribe kwa channel hii.